إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني.
Ikiwemo kufika hapa katika muda huu. Vile vile sala na salamu zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kisima chetu hichi hapa ambacho tumechimbiwa na muhisani wetu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Allah anlipe muhisani wetu kila la kheri. Amjalie umri mrefu, afya, pamoja anlipe kila la kheri inshallah. Kwa hiyo tunakaribisha wageni wetu, karibuni sana katika skuli ya Ngeze na katika kijiji cha Kiukwa Manda. Kwa hiyo asanteni sana.
Na mimi naungana na mwalimu kumshukuru Mwenyezi Mungu hadha wa jalla kutujalia tukakutana hapa asubuhi ya leo tukiwa wazima wa afya. Lakini pia tumtakie rehema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tuombee dua wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, na sie Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Baada ya hayo, mgeni rasmi karibu. Karibu katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, mkoa wako. Lakini pia karibu katika kijiji hichi cha Kiukwa Manda kilichopo ndani ya jimbo la Konde. Kijiji hichi cha Kwa Manda ni miongoni mwa vijiji ambavyo vipo kwenye shehia ya Kipange. Waliopo mbele yako ni wazazi wa wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule hii, ambao wazazi hawa walikuwa na kilio cha muda mrefu swala zima la maji safi na salama kwa watoto wao. Na watoto waliopo ni kuanzia miaka 4 mpaka miaka kama 12. Kwa hiyo changamoto ya maji ilikuwa ni kikwazo, ingawa wanayo tenki ya maji, walikuwa wakipata maji kupitia mfumo wa maji ya serikali, lakini maji yetu kulingana na hali yalikuwa yapo kwa mgao. Kwa hiyo siku wakijaza tangi watatumia pengine siku ile na siku ya pili, lakini wajua tena matumizi ya watoto wapenda maji. Kwa hiyo inawezekana siku nyingine hata wakija shule maji yakawa hayawakidhi haja zao. Kwa hiyo kilio hicho walikuwa nacho kwa muda mrefu, lakini kwa kuwa na wewe msikivu, na wewe Muislamu, na wewe waguswa ni maendeleo ya watu na jamii, baada ya tu kukupa hii message kwamba kuna kijiji kina uhitaji wa changamoto hii, basi ulikuja ukasema basi nitakwenda kuwekeza hapo kisima. Na siku hiyo ulioniambia kama tayari mafundo yashakwenda, mie kisima kishakamilika, nilikuwa siamini. Mpaka nilipokuja kukagua nikaona kumbe ni ukweli, ile ahadi ulitekeleza pasina mie tena kunirudia, bali ulizungumza tu na watu huko, watu wakaja wakaleta ile sadaka. Kwa hilo kwanza nikushukuru. Lakini pia kisima hichi hakitawanufaisha tu wanafunzi. Kisima hichi kitawanufaisha hao hapo mbele yako, kwa sababu wao ndio ni wanajamii wa kijiji hichi, nao siku nyingine wakumbwa ni kadhia hiyo hiyo ya maji ya mgao, watakuja hapa kutafuta maji. Kuna uwezekano mkubwa maji haya tukikubaliana tukayaboresha, tukaendeleza kutoa pipe yakawafikia na wengine kwa urahisi, kwa vile kisima naamini kitakuwa kina uwezo wa kunywesha pengine kwa robo ya kijiji hichi, kwa sababu kijiji ni kikubwa, lakini kwa robo ya hapa watakuwa ni wanufaika. Kwa hiyo ni imani yangu ni kwamba si hili tu ambalo lilikugusa kwenye moyo, ni mengi ambayo kushafanya Tanzania kwa ujumla ikiwemo Zanzibar. Jamani, ni mengi taasisi hii ya Alwadud Foundation. Taasisi hii ipo takriban dunia nzima, na yeye Sheikh Abdul Kadir Jahdhami ndio rais wa taasisi, ana watendaji wake wengine, lakini wapo kwenye majukumu. Kwa upande wa Zanzibar ashajenga nyumba nyingi za mayatima, lakini ashasaidia walemavu kwa kuwapa watu wenye uhitaji maalum kwa kuwapa nyenzo zile vigari, lakini pia sadaka, lakini pia nguo, lakini pia la pekee na la faraja zaidi ni kujenga kijiji kizima nyumba kwa ajili ya watu ambao walikuwa wana hali ngumu. Mimi mwenyewe sijapata kuona huku Pemba, sijapata kuona kwa macho yangu.
Kwa hiyo nyumba hizo zitawanufaisha hao pamoja na misikiti na madrasa kwa ajili ya watoto wao. Ni imani yetu kwamba na huku Pemba si mwanzo leo kuja, aje mara nyingi tu, lakini mweza mkasema alikuwa hajatugusa sie, lakini sasa ilikuwa haijawa zamu yetu, sasa ndo zamu yetu. Kwa hiyo ashajenga na huku nyumba nyingi tu za watu wanaoishi na familia za zenye mahitaji, mayatima, visima, Ramadhani kuleta chakula na pesa kwa uhitaji, nguo na mambo mengine kama hayo ya khairati. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, kikao hichi tumuombeeni dua nyingi sana. Mwenyezi Mungu ampe moyo huo huo wa kuweza kusaidia jamii, kuhamasisha wenzake wakaweza kusaidia jamii ambayo zina changamoto. Wapo wengi ambao wanavyo tele, wanavyo, lakini hawana moyo wa kutoa. Wakitokea watu wenye mioyo kama hii ya kutoa, tuombeeni dua, Mwenyezi Mungu azidi kuwabarikisha ili walete. Lakini pia tuipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kama si amani na utulivu ulioko kwenye kisiwa chetu, hawa wafadhili wangalikuwa hawaji, kwa sababu amani ingalikuwa hapana. Lakini pia kuacha milango wazi ya kuwataka kila aliye kuwa atakasaidia nchi yetu basi ya karibu. Nchi nyingine hawana uhuru huo. Kwa hiyo jamani, tuombeni dua kwa umoja wetu, namna gani viongozi wetu wanavyopambana Tanzania kuweka amani na utulivu chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya hayo, mimi naomba nisichukue muda mrefu, nimpe na yeye maiki kwa sababu leo ni msafiri, kwa hiyo aweze kuongea na nyie, lakini baadaye tutamtaka mtu mmoja mzazi yoyote yule atoe neno la shukurani kwa hili, namna gani mlivyopokea, lakini chochote ambacho mwakiona kama ni changamoto, basi mweza kwa upekee mweza mkakieleza ili sasa tuone namna gani tuenda kuwasaidia jamii zetu. Sheikh Jailani, mimi ndio mpambanaji wa hili jimbo. Changamoto nyingi twakabiliana nazo kwa upande wa serikali, lakini wakitokezea na watu kama nyie tuona faraja, kwa sababu watu wetu wana mahitaji mengi, lakini wakitokezea watu wakitusaidia, hiyo ni neema zaidi. Karibu, karibu sana, wananchi wapo kwa kusikiliza. Lakini nikupe siri usioijua. Hichi ndio kijiji nilichozaliwa. Kwa hiyo hapa mimi nina mamama hapa, nina madada hapa, nina wajomba hapa, na majirani hapa. Hapa mimi ndio nyumbani. Na mimi nilikuwa natoka hapa naenda huko mjini huko kusoma huko tulikotoka maisha yote. Lakini baada ya kupata hii nafasi nikaona changamoto wanazokabiliana nazo ndugu zangu ambazo na mimi zilikabili, tukanunua hili shamba, tukaifuata serikali ikatuwekea hii shule. Kwa hiyo watoto wetu saa hivi wote wasoma hapa. Ni imani yetu kwamba tutafika hapa sie mpaka form 4. Huo ndio mwendo wetu tunaotarajia. Hatupendi tena twende tukaifuate elimu mbali chini ya uongozi wa marais hawa wapambanaji na chini ya watu kama nyie mlio na faraja za kutoa na kusaidia jamii. Asante sana, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutukutanisha leo hapa katika uwanja huu kwa ajili ya uzinduzi wa kisima. Kijana mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mzazi wangu alikuwa ni karimu sana, akipenda kutoa sadaka, lakini hivi sasa ametangulia mbele ya haki. Sadaka gani naweza kumtolea mzazi wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, suqiya alma, sadaka ilikuwa ni bora, ni sadaka ya maji. Na ukiangalia Allah anasema kwenye Qur'ani, waja'alna minal ma'i kullu shay'in hai. Sasa hii ni dalili ya kwamba maji ndio kila kitu kwa binadamu, kwa viumbe, kwa wanyama ambao wako hai. Kwa hiyo maji ni kila kitu. Tushukuru sana alhamdulillah, mheshimiwa kutupa nafasi na sisi tukaweza tukachimba kisima hapa ili waumini au wanakijiji wanufaike na kisima hiki, lakini vile vile na wanafunzi wanufaike katika kisima hiki inshallah. Tunakuja Pemba mara kwa mara kama alivyosema mheshimiwa, lakini hatujafika huku, lakini inshallah hii ni ziara yetu ya kwanza, lakini inshallah tutakutana tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuja huku kwa ajili ya sadaka za Ramadhani inshallah. Tumefurahi sana kwa kweli, na inshallah pia tuna mipango mingine ya ujenzi misikiti hapa na madrasa na shule.
Kwa hiyo pengine katika Ramadhani tutakuja katika uzinduzi wa vingine na vingine na vingine inshallah. Tuzidi kuombeana dua. Dua ndio silaha ya muumini, dua ndio silaha ya kila binadamu pale popote anapokwenda. Dua ndio inayo nguvu zaidi kwa kila kitu, na hususan kina mama, mkiomba dua zenu Allah anazipokea kwa haraka sana. Kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surat mama mmoja aliomba dua alipokwenda kwa mtume akakosa jibu, akaomba dua pale pale ikajibiwa dua ile. Kuna sura Mujadala. Sura hii ni mama ambaye akiitwa Khola aliomba dua na Allah akamwitikia pale pale na kujibiwa. Kwa hiyo kina mama, dua zenu zina nguvu, mkiziomba na Allah anazipokea kwa haraka sana. Tuzidi kuombeana dua na Allah inshallah atatufikisha kile tunapotaka. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina napenda kujitambulisha, naitwa Ali Mwalimu Omari, ni msanii mtunzi maarufu sana wa mashairi, kutunga papo kwa papo bila kutumia karatasi na kalamu. Nimeitwa na Mheshimiwa Zawadi Mama Sonadoa katika jimbo la Konde. Nimpe Sheikh Abdul Qadir zawadi yake tulomwandalia kwa siku ya leo. Ila Ali kidogo ni mgeni, kwa nitakachokikosea naomba nisameheni. Inshallah, asante sana. Asalamu alaikum, salamu nawapatia kwa furaha na shauku dini ilivyonambia, mulio kule na huku kwa shauku itikia, itakuwa jambo jema, shikamo naongezea. Lengo la kwangu dhamiri kiuyu mikuadia, Sheikh Abdul Kadiri zawadi kukugaia, kulifanya jambo zuri pongezi twakupatia, nyoyo zimetahayuri ujio tumepokea. Shehe huyu asifika taasisi Alwadudi, kwa kweli anatajika kwa njema zake juhudi, na Rabi atakulipa wela katu hatorudi. Pongezi kwa shehe wetu si mwengine Abdul Kadiri. Shehe Abdul Kadiri huyo aliyesimama ni mtu ni mashuhuri kwa kina baba na mama, amefanya jambo zuri leo kuja kumuona, pongezi zifike kwake Shehe Abdul Kadiri. Pili, pongezi za dhati kubariki Subuhana, huyu mama yuko fiti kwa dhati amepambana, rushwa yeye hataki, ahataji kwake wema, si mwingine mama yangu mzawadi mzachema. Zawadi ni jina lake na harufu ya nukia, atamlipa yupweke, pongezi twakupatia. Mitano tufurahike, 30 kingia, hongera mama Zawadi, heko tunakupatia. Sheikh Abdul Kadiri, karibu twakupokea, nasi tumeshafurahi, ujio tumeridhia. Pemba baba hutofeli, kiti baba twakitoa, hongera shehe wa kwetu, si mwengine Abdul Kadiri. Hongera zangu kwa mema yale uliyotendea, umevijenga visima mayatima wayajua. Wewe ni mtenda mema, hapo mwisho hebakia misikiti na visima, madirasa twasomea. Hongera shehe kwa sasa, kitini baba tulia, ila feni tumekosa tungeli kupepea. Tunamuomba kwa sasa Ilahi Mola jalia. Hongera Shehe Abdul Kadiri, kwa sasa twakupatia.
Kilombero Unguja pia humo watajika, ukuja moja kwa moja sasa Pemba ukafika. Pongezi zisona doa leo tunazipeleka, pongezi shehe wetu Abduli Kadiri. Ukaona Tanzania kwenu asili ni Pemba, kwa asilimia 100 bora nawe kujajenga. Wenzio walikimbia wakaihama Pemba. Hongera Sheikh Abduli, pongezi twakupatia. Visima uko makini, maji matamu twatoa, twafurahi kweli kweli, hata kulipa jalia. Sadaka pia chakula, fedha unatuchangia. Pongezi shehe wetu Abduli Kadiri. Hongera mama, hongera mama Zawadi, tukupe asilimia. Viongozi mukirudi na heri tunawambia. Nyumba wallahi zi vizuri, kila mtani nikiingia, atakulipa kahari taizi wanatelea. Hongera hapa nafika, kituoni nakomea, zawadi niliyokupa si huyo ninakwambia, shairi lilo mashaka tena lenye kuvutia, pongezi zifike kwake naye mama Zawadi. Kutunga pia kuhani hapa siwezi komea, kusaidia jamani majanga yakitokea, kama ya vile ya moto ndogo ndogo changamoto, wakubwa pia watoto, shehe wetu wawajua. Pia Shehe Muhamadi hapa ingawa hefika, hulamu ni maridadi, kwanza hupenda kucheka. Abduli Wahidi hasa mbona amekamilika, pongezi zifike kwenu viongozi, huna doa. Kutunga pia kuhani hapa shehe nakomea, na kuomba samahani kutunga sijabobea, alokamili manani na kheri na kuombea, uwe mwema safarini tena bila ya uzia, akulinde madui wale walokuzunguka, wasije kuweka hoi na chini ukadondoka. Hapo sitajafurahi nitapungua kucheka. Pongezi shehe, pongezi, karibu umeshafika. Skuli uionayo wallahi imekamilika, mafeni niyaonayo hewani yanazunguka. Ni huyo lo pembeni Zawadi katakasika. Pongezi mama Zawadi, kiwanje kukitafuta. Atakulipa Rabana, siwezi kuwabagua. Pia na wangu kijana tulio hapa pamoja, akina baba na wana, pia dada zangu pia, karibuni tena sana, mengine kutufanyia. Kutunga hapa ni mwisho, maiki naziwachia, pale palipo na koso ni mja sijatimia. Mumenitizama kwa uso, kijana sijatimia, nisameheni kijana pale nilipotelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana wa hadaitana wa qiyamana wa sujudana wal awwalina wal akhirina wa sallallahu alaihi wasallam. Rabbana fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhabad daim, adhabal qabri, adhabas sirat, adhabal hashr. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
توكلت في رزقي.
خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق.
حي على الفلاح.